Yes, bana kupitia Carrymastory TV leo bana pap tunaye mshikaji wetu Kayumba, au sio? Of course Kayumba Associate, au sio? Lakini pia another side pia tuko na meneja wake ambaye pia anasimamia kazi zake zote ambazo pia tunahakikisha kwamba mizigo inaenda mjini. Bana hii ni moja kati ya exclusive bora kabisa na ndugu yangu Kayumba, pia same time meneja wetu hapa, au sio? Tuna mengi sana ambayo mimi na wewe hatuyajui kupitia kwa wana. Maswali yamekuwa mengi, watu wanazungumza maneno kibao na nini, lakini pia tutayapata hapa hapa kwenye exclusive kwa mara ya kwanza. Kayumba mdogo wangu, inakuwaje?
Poa na kwa kama kawa.
Shwari kabisa. Kama nakuona
Unaniona nipo? Yeah.
sura natia huruma, kulikoni tena?
Hamna sti huruma, nipo fresh tu.
Okay.
Yeah.
Okay, by the way, hongera sana. Moja kati ya wasanii ambao pia mimi nawaangalia sana kwenye swala la kuimba na nini, mziki mzuri ni pamoja na wewe mdogo wangu, hongera sana. Mazoea, mzigo fulani wa moto sana. Na ule mzigo wetu na Lina Juice Cut na nini umeenda sana.
Asante sana.
Okay. Na mimi nataka kujua ngoma zako zote ambazo uliwahi kuzifanya before hazikwenda kihivyo, na ngoma ambayo pia umefanya na Lina nimeangalia pia views kama 1,400,000 hivi I think, kama sijakosea. Kwa nini imekuwa hiyo? Ni kwamba mtoto wa kike alikuwa na nguvu kiasi kile?
Ano, hata ukiangalia nyumba yangu ya nyuma pia Wasiwasi ni ina milioni 1 na ina milioni 1 viewers YouTube. So mi nafikiri ni wakati tu wananchi wameamua kunisupport, wameona labda nina kitu kikubwa, so wameamua kunisupport.
Sawa. Meneja, inakuwaje mzee wangu?
Alhamdulillah.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu.
Naona kijana anaenda mjini safi kabisa. Yuko kwenye mikono salama, sio?
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu yupo mikono salama. Yeah.
Sawa. Ere, maana issue kubwa ambayo pia sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue nzima ya zile milioni 50 zile, au sio bwana? Tumeona Meshaki amekuja kuzungumza kwake, ametoa dukuduku lake na vitu kama hivyo. Tukasema sio mbaya, tugeukie upande wa pili mwingine kwa mdogo wetu Kayumba. Ilikuwa 2015 kama sijakosea.
Yep.
Tupe picha vizuri. Unajua mambo yamekuwa mengi na nini, tukasema tumsikize pia mdogo wetu Kayumba. Kulikoni, kuna kitu gani kinaendelea mzee wangu? Tupe hapa tusikie.
Mimi nilishinda mwaka 2015 BSS. Nakumbuka. Lakini nilikuwa nipo chini ya Mkubwa Fella. Baada ya kutoka pale Tale na Fella alisema kwamba mshindi atashinda atakuwa chini ya Mkubwa Fella. So nilipotoka kule nikawa chini ya Mkubwa Fella. Kipindi kile nilikuwa bado mdogo kiukweli, nilikuwa bado kuna vitu fulani nilikuwa sijitambui. Nafikiri nataka kuzungumzia kuhusu jambo la pesa kama ilipatikana.
Hilo lenyewe liko wazi.
Yeah. Kiukweli mimi hela ambayo niloshuhudia, nilikuwa na chambuso, tulitoka usiku nakumbuka, tulienda kwa babangu. Babangu mimi aliambulia milioni 2. Tukaenda kwa mama yangu akaambulia milioni 2. Mimi nililetewa gari, lakini sio kama tulienda showroom tukachagua gari. No. Nililetewa gari kama ile gari lako. Lakini inaonekana ile gari ni
Ya kuchekecha.
la kuvunja, unajua. So nikaambiwa kuna nyumba, lakini ile ukifuatilia, nilifuatilia ile nyumba vizuri, ni nyumba ambayo ipo katika zile nyumba za moto. So unanielewa? Nyumba ambayo ipo katika nyumba za moto. So ilikuwa nyumba tayari ishaanza. Kwa mimi niliambiwa tu bwana, hapa ndo kwako utamalizia.
Na ni kweli kwako mpaka saizi
Mimi mpaka sasa hivi kiukweli sina hati kwa hiyo sehemu. Huo ndo kweli. Nataka niongee kitu ambacho kipo real kabisa, sitaki kuficha wala nini, sababu mimi na supportiwa na wananchi wa Tanzania. So wao walipiga kula mimi nishinde, na namna gani walitegemea nitakuja kuwa msanii mkubwa na vitu kama hivyo. So mimi naamini pia ngoma zangu sasa hivi kupigwa sana mitaani na vitu kama hivyo, kutokana bado mashabiki wanapenda kuniona na wanapenda kuona ukweli kutoka kwangu. Kwa ukweli ndipo hivyo. So zikawa zinatoka pesa kwamba zinaenda katika nyumba, lakini sikuelewa elewa zile hela zilishia vipi. Mimi brother, mara mwisho nenda kuangalia account yangu kabisa, yani nilikuta 15,000.
15.
Yep.
Kwa hiyo sasa Kayumba, unajua before niliwahi kusikia moja kati ya interviews ulizungumza kwamba ulipewa milioni 50. Sasa uone kama tuchanganye hapa katikati, kwa sababu last time ulizungumza na moja kati ya clip ambayo pia imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Dudu Baya amezungumza kwamba wewe umepigwa biti usizungumze kuhusiana na hii issue.
Nilikuwa nakubali ndio, kutokana na unajua Sometimes maisha yanahitaji siri. Kuna vitu unapitia unahitaji siri kutoka mimi nilikuwa bwana, mimi nilikuwa najitengeneza na nipo katika kujitengeneza. So ukiwa unaongea sana ukweli, sometimes inaweza ikakukosti katika muziki wako. Unajua, so mimi na meneja yangu au na watu ambao wananizunguka ni watu ambao tunapambana sana. Sisi hatuna management, hatuna mtu wa kuinvest katika muziki wetu. Sisi tunapambana wenyewe. Unaona nyumba hii tunakaa, lakini sisi tunapambana wenyewe kwamba tunachokipata tunaunganisha, unaelewa? So sometimes unaweza kuongea kitu kikakuletea matatizo katika muziki wako. Na mimi nilikuwa naanza, sababu nilipotoka Mkubwa na Nawe nikaanza kufight mwenyewe. Kuna ili ni lazima mpaka niuze ile gari ambayo nilikuwa natembelea kwa sababu kupush muziki wangu. So ningekuwa na hela nyingi, sasa nini kuuza gari?
Ile gari uliuza shilingi ngapi?
Mwenyewe tuliuza shilingi ngapi nakumbuka ile?
Unaposema gari tuliuza shilingi ngapi, maana kuuza gari ni kitu ambacho kinatembea barabarani. Si tuliuza scraper, sio gari. Tuliuza milioni 2 sambamba na kukatakata au dalali, tuliuza kama milioni 1,800,000. Yeah, kwa hatukuuza gari, tuliuza bodi tuseme milioni 1,800,000.
Sawa, najua meneja kama msanii kama anavyokuja kama hivi mdogo wetu Kayumba, najua kuna hatua fulani ambayo pia alikuja nayo. Kama meneja yameibuka haya ambayo pia na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. I think utakuwa na kitu ambacho pia na wewe kinaweza kuwa kinakugusa kwa namna moja ama nyingine kwa kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kitia neno kidogo hapa meneja, tusikie pia kama meneja ambaye pia unamsupport mdogo wako na vitu kama hivyo.
Sio kidogo, na mengi kutokana hamna mtu anaopenda kufanya kazi ambayo haoni manufaa, ama hamna mtu yote anaopenda kupokea mzigo. First time wakati Kayumba anatoka BSS, mimi nilikuwa namfahamu before yeye kwenda BSS hadi anatoka. Nakumbuka tulikutana kwenye msiba wa mamake ya Slay. Tukamwambia dogo unafanya vizuri, poa poa poa. Lakini hapa kati maisha yaliendelea, kila mtu akawa na mishi zake. Tukaja baadaye tukakutana. Katika kukutana na Kayumba, unajua milioni 50 brother sio 10,000 wala 5,000 wala 20,000. Milioni 50 hata tuseme wewe uipate, hata tukikutana mwaka ujao basi hata kama una yote, hata udambu dambu utakuwa nao. Lakini Kayumba hadi tunakutana, atanisamehe kwa hili, akuwepo na mbele wala nyuma kusema huyu mtu kweli kawa na milioni 50. Sio kweli. Nilimpokea, lakini katika kumpokea mimi huwaga ni mdadisi sana. Nikakaa na mdogo wangu nikamwambia tunahitaji kufanya kazi, lakini lazima tujue katika misingi tunafanyaje kazi. Kwa sababu mimi naishi na maisha ya rasilimali watu. Kwa mimi nategemea sana watu. Kwa hiyo watu ninapowashirikisha katika jambo lako, wengi wanakataa kutusupport. Sasa dogo kashinda milioni 50, ana hela. Ukipeleka kazi media anakuambia meneja sasa hivi naona kidogo utakuwa vizuri, una milioni 50. Kwa hiyo ile hali nilikuwa nikirudi nyumbani hadi familia yangu sasa, baada ya kusikia mimi namsimamia Kayumba, kuna baadhi ya zile movement za kifamilia zikapungua sasa, kwamba wewe msanii wako Kayumba bwana kashinda milioni 50. Ikabidi sasa mimi nitoke, nikaona Kayumba ni mdogo kuongea naye, nikaenda kwa mzee wake. Nikamwambia bana mzee, mimi nahitaji kujua kwa sababu tunaishi wote na Kayumba, nahitaji kujua mlolongo wa maisha ikoje. Kwa hali nilokuta kwa mzee wake, mimi iliniumiza. Nikakumwambia Kayumba, katoka, nikamwambia twende kwa mama. Tukaenda na hali niloikuta kule nayo iliniumiza. Ikabidi niwaulize, hivi wewe milioni 50 mdogo wangu ulishindwa hata 200,000 300,000 kumwekea tamaa za umeme kweli? Hela yako ilienda wapi? Akaniambia meneja tuyaache. Nikamwambia sio tuyaache, hali inazidi kuwa ngumu. Wewe milioni 50 ulipeleka wapi? Kabidi aniambie kiukweli, mimi bwana, mimi sijui hata ile hela ilienda wapi. Mimi nilisikia tu na milioni 50 sikuziona. Je, ulikabidhiwa keshi? Mimi ninavyojua, mimi ninaposhinda hata biko mtu anashinda milioni 10 anakabidhiwa, tunaona kabisa. Zile hela huenda zikawa kweli alipewa ama kupewa, siri inajulikana wenyewe waanzilishi na management yake ya mwanzo. Lakini kwa uhalisia toka naanza na Kayumba hadi leo ninavyokuambia, sio mtu kama alishinda milioni 50, ni mtu ambaye yupo hela hana, kwa wenyewe maisha ndo hivyo, Mungu anajua, umeona. Kwa hiyo labda uoga wa Tanzania unatuponza sana uoga. Huyu dogo anasononeka na vitu vingi moyoni ambavyo yeye kwa umri wake kuvibeba hawezi. Umeelewa? Lakini na huenda akisema ukweli Wale wanaohitaji kuambiwa ukweli wapo juu kuliko yeye. Hofu ndo inakuwa inamponza. Umeelewa?
Sawa, meneja ametoa pia dukuduku lake, lakini pia Kayumba, hivi siku zote ulikuwa wapi kuzungumza hivi mpaka vitu hivi vimeibuka na wewe pia leo unazungumza na vitu kama hivi?
Nilikuwepo ila unajua katika jambo kama hili linahitaji busara kubwa sana. So unataka unapotaka kulizungumza jambo ujipange na jambo ambalo unataka kulizungumza. Pia so ujipange tu, pia ujue kama itatokea nini na hasara yake na faida yake. So hatukuwahi kukaa na meneja kusema kwamba tutumie busara fulani kuliongelea jambo au kukaa tulizungumzie hili jambo, hatukuwahi kulifikiria kukaa hivyo kulipanga. Japo kulikuwa ipo tutakuja kuongea, ila tulikuwa tuje kusema kwamba sasa hivi tuanze kuongea, unajua. So ipo hivyo, nafikiri limegumbuluka ndio hivyo tumeamua kuongea.
Okay, uliwahi labda kuuliza hata siku moja moja bana, da hela tumetangazwa tumepewa milioni 50, labda unamgusa Madam Ritha kidogo, labda unamgusa mkubwa pale na nini,
Yaani kuwagusa vipi?
yani kuwaulizia jamani, najua nimetangazwa kuna milioni 50, familia yangu inauliza, ndugu zangu, washikaji, kwa sababu walishajua mimi tayari na milioni 50 tayari.
Brother, mimi ilifika hatua nikaona nipambane tu na muziki wangu. Unajua? Nilifika hatua nikaona vitu vyote niachane navyo, nisahau kama yashapita namna gani, ngoja nipambane tu na muziki wangu. Ndio maana sikuwahi kuongea, na nikiulizwa katika interview sijawahi kuclash. Ya, kutokana na nilihisi kuna vitu fulani vitakuja kunicost, ndio maana nikaona nifanye muziki wangu, tufanye muziki wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi ukipita katika mtaa mitaa miwili mitatu unasikia ngoma yangu. So hicho ndio nakitamani kufika katika muziki wangu, na nafikiri nitafika mbali zaidi na zaidi. Yep.
Ni kweli Kayumba pia ulikatazwa kuzungumza kwamba bana usizungumzie kuhusiana na issue, usije ukatuletea matatizo. Kweli?
Hapana.
Wewe kukatazwa?
Sijakatazwa.
Kweli?
Sijakatazwa, japokuwa ni madam alinipigia leo. Alinipigia lakini hamna mtu ambaye
Amekwambia nini madam alivyokupigia leo?
private sana, siwezi kuongea nini ameniambia.
Sio baadaye uyafiche afu mwisho wa siku tena uje uzungumze.
No, ingekuwa baya ningeongea, kwani mimi mwingine nimeongea yote mazuri naongea. So ingekuwa ni jambo zuri, baya ningeliongea.
So kutokana na hii situation ambayo pia imetokea, inakupa picha gani wewe kama msanii?
Kiukweli tujaribu watu kuheshimu vipaji vya watu, tujaribu kuheshimu muda pia wa mtu. Unajua pia, unajua mtu unapomwahidi kitu, so yeye umwahidi yeye, unaahidi kikundi cha watu ambacho kipo nyuma yake. So mimi na familia na babangu na mamangu, unajua, na wadogo zangu wengine na ndugu zangu wengi, unajua Kayumba akapata milioni 50, unajua. So inapokuwa kitu cha tofauti, umuumizi yeye tu, unaumiza familia kubwa nyuma. Pia inatengeneza hata mazingira kwa mama yangu au kwa babangu, wewe baba mwanao kapata milioni 50 unaishi maisha yao, unajua. So kitu kizuri, tujifunze kuheshimu tuheshimu kitu tunachoahidi na kimfikie mtu. Hakikisha kinamfikia kweli. Inaweza ikawa kweli mtu anatoa, lakini ikawa katikati kuna janja janja. Unajua? Kwa hiyo unaweza kukuta Madam Ritha anatoa kweli pesa, lakini katikati kuna vitu fulani. So inabidi kwa ile madam ajifunze, na nafikiri atajifunza na vitu vingine vitaendelea mbele. Yep.
Okay. Tufanye milioni 50 sasa haipo meneja. Tuendelea kumbrand mdogo wetu, au sio bwana? What next? Kitu gani kinafuata? Tuhesabu kabisa milioni 50 haipo.
Kabla hapo mimi nahesabugi ya ana milioni 50 wala ana chochote. Kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo, kwa sababu tukirudi mimi bana roho inaniuma brother, nikwambie ukweli, kwa sababu muda mwingine mimi nakesha studio, tunatembea kwa miguu. Kuna siku haya masuala kwenye milioni 50 mimi ndo maana siamini kama huyu alipewa hizo hela, kwa sababu sisi tulishafanya show ya hiyo hiyo BSS. Nakumbuka mwaka juzi sijui alishindaga mdada, alikuwa na mkaka jamaa sijui anaimba dini Asagwile yule. Tulikuwa na makubaliano nao watulipe hela yetu 500,000, lakini tumefanya show, tulivyokuja kudai hela, the way yule mama alivyojibu na haya aliyotokea, kwa mimi kama binadamu naingia sasa imani kwamba kweli huyu mtoto milioni 50 hakupewa, kwa sababu 500,000 tu. Ilifikia hatua majibu yale aliyokuwa ananijibu, haijalishi wewe Kayumba ulianza naye wapi, Watu wanaanza safari na watu huko, ila mmaliziaji siku zote inabidi uheshimu. Madam ilibidi aheshimu mimi niliokuwa naye Kayumba muda huu, itakiwa amlipe haki yake aliyomwahidi. Alituahidi 500,000, oh mwanangu hivi na hivi, njoo. Mwisho wa siku hamna cha 500,000, hata nauli yenyewe ya kurudia nyumbani hatukupewa. Sasa waheshimu sanaa, waheshimu michango ya watu. Kayumba sasa hivi sio Kayumba BSS, ni Kayumba OG kabisa, Kayumba mpya, mumpokee, ana hela. Yaani swala la hela mimi nakataa. Labda mimi nitakuwa nikizungumza sana nitakuwa nakosea, lakini wangepatikana wale waliokupo mikononi mwao Kayumba mwanzo, I think Chambuso huenda akawa anajua mengi zaidi kuhusu hela huyu bwana kuliko mimi. Ila mimi najua kwa tulipokutana hadi leo milioni 50 hamna bro, wala hatuna maisha milioni 50. Tusikutane barabarani nikakuomba hata buku kaninyima mzee mwenzangu. Hali yetu anajua Mwenyezi Mungu, tusapoti tu mziki wake mdogo wetu. Japokuwa ili swala kuongea tunaogopa, ama alikuwa anaogopa kwamba anahofia matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo yapo mengi, tutaendelea kujuzana tu, na simu zipo nyingi zinapigwa kuhusu hili swala. Basi kadi siku zinavyozidi kwenda tutajua mengi, lakini mumsupport Kayumba, mziki wake wa kuungaunga, tutafika tu inshallah.
Sawa. Kayumba, by the way, pia una management mpya kabisa ambapo pia brother kaongea meneja wetu, au sio bwana?
Nikurekebisha, tuna management, sisi tunapambana. Mimi nipo na manager yangu huyo.
Kwa hiyo ni mnafanya kama family, au sio?
Yaani sisi tupo kama family tunapambana. Tupo na manager yangu, tuna mkataba mimi na yeye. So hatuna mtu wa kuinvest. Unaelewa? So tunapambana tu wenyewe kutokana na kila mtu anataka kuinvest. Wewe umepata milioni 50 umepeleka wapi?
Familia yako imesema huna hata mia mbovu, hata benki hauna chochote, hata shilingi 100. Kwa hiyo na zile mbwembwe za Instagram muda mrefu ujue.
Mwaka gani? Mwaka gani?
2020 tangu 2015.
Yeah. So kwa akili yako kwanza kuna milioni 50 na nimeshakwambia kuna vitu fulani sasa kuna kutoka na hela hapo.
Timizi miaka 5 basi hata angekuwa anatumia milioni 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 kama 50 kweli ingekuwepo, ama angekuwa mtu wa kula bata kwa sababu hanywi pombe, havuti sigara. Sasa milioni 50 imeishaje? Video moja katoto ile katoto milioni 50 South Africa kweli? Mimi ninavyojua South nauli sijui 700,000 sijui milioni, haiwezi kuisha milioni 50 kwa nyimbo moja. Abadani. Hakuna mziki huo wa Tanzania. Na unaposema kwamba eti mshindi anafanya promotion ya milioni 30, mimi nafanya promotion za watu tofauti na Kayumba. Nilikuwa na wasanii wengi tofauti na Kayumba. Sasa hamna promotion bongo ya milioni 30, labda ujanja ujanja tu watu watakae kupiga ndio itafika 30, na sio nyimbo moja. Basi labda hata hiyo albamu mbili na video yake ndio itafika milioni 30. Sasa nyimbo moja milioni 50 imeisha. Bwana udogo hana hela, dogo ataongea ukweli anaojua yeye hela hana.
Mzee wangu huna hela hata 100.
Sina kitu.
Pole sana.
Na mziki wangu tu. Labda hizo hela labda sasa hivi nipate visho.
Okay, sawa. Na I think huwa unapata simu labda za mikoa na nini, unaenda unafanya show na nini, sio?
Na Mungu mkubwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunatoka, tunafanya show pia, tuna account YouTube. Japokuwa account yetu ya kwanza iliibiwa.
Yeah, nakumbuka niliwahi kuisikia hiyo story. Ilikuwa jina la haki la account.
Kiukweli sitaki kumchomea mtu dhambi, sikujua nani amehaki, lakini ile ilikuwa na nyimbo ya mazoea nakumbuka. Ya tunaenda kudai hela zetu, unajua mambo tena hayo tena. Nikajua tena mimi mtu wa kudhulumiwa tena kila siku jamani. Mimi nakudai hela zetu tena. YouTube sijui imefutika mara nini. Basi tukaanza tena upya. Kwa sasa hivi hiyo ambayo YouTube ambayo naona ina nyimbo mbili na milioni ina viewers milioni ni YouTube mpya kabisa. Ya, na kutokana labda tuna mashabiki wanaotupenda na wanatusupport ndio maana tunafika hivi.
Okay, sawa. Neno la mwisho ambalo pia litamjenga madam kuhusiana na BSS. Neno la mwisho.
Bwana mimi sina neno la mwisho, japokuwa mara mara ajifunze tu kupitia hili, atengeneze mazingira mazuri. Mimi naona basi akianzisha mashindano kama hayo atoe hilo fungu aweke katika serikali, mradi hata jambo likiisha serikali ndio imkabidhi mtu mlengwa kabisa. Nafikiri litakuwa sawa zaidi.
Na neno moja tu kwa Meshack.
Jasiri safi.
Okay, poa. Bwana, tumepiga story na mshikaji wetu anaitwa Kayumba, au sio? Pia meneja wake tumepiga naye story, au sio? Hii ni Carrymastory TV. Bwana, next time story zote ambazo pia zina take over hapa mjini utazitizama kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, Instagram Roger Mastory, lakini pia mshikaji wangu behind the camera Brotherhood, mfuate kwenye Instagram yake pale brotherhood_255. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.